Mbingu na nchi, na hilo ndio jambo la msingi ambaye yeye ametupa pumzi kutoka majumbani kwetu kutoka kuja katika uwanja wa Lupaso, na sasa hivi mpira umeisha salama, mchezo umeisha salama. Lakini yote kwa yote nizungumzie tu mchezo husika wa dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo inawavutia watu wengi Afrika Mashariki na Kati. Dabi ya Kariakoo ni dabi nzuri, dabi ambayo ina mvuto, dabi ambayo ina mambo mengi, ina vioja, ina mchezo mzuri ndani, ina vituko, ina kila kitu ndani ya uwanja. Yote kwa yote ilikuwa dabi nzuri na Yanga leo ameondoka na ushindi mzuri. Lete maneno ndugu yangu.
Bwana, pengine leo mmemwini wapi mtani wenu?
Sisi tumemuini kwa sababu sisi huwa tunajiandaa katika pichi. Sisi tunajiandaa Avic Town. Tunakaa Avic Town, tunatengeneza mazingira yetu ya ushindi. Yote kwa yote ni kwamba unaona wenzetu wameondoka hapa wameenda Zanzibar. Hakuna kitu chochote walichokifuata zaidi ya kwenda kufuata ushirikina. Kwa hiyo sisi tumekaa Avic Town kwa ajili ya kuucheza mchezo, na ndio maana unaona mashindano yote ambayo yamepita, yawe mashindano ya kimataifa, yawe ligi, iwe FA, iwe shindano lolote ambalo sisi tunacheza nalo, sisi tunajiandaa Avic Town, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo. Sisi tunaamini dakika 90 ndani ya pichi ndio zinaamua mchezo. Lakini yote kwa yote tuseme kitu kimoja, tumewini mchezo kwa sababu ya maandalizi ambayo tumepewa na mwalimu wetu. Mwalimu Gamondi amewaandaa vijana, vijana leo wameonyesha kitu. Umeona uingiaji wa Yao leo katika kikosi, umeona uingiaji wa Aucho katika kikosi, umeelewa vizuri? Wameonyesha kitu. Kuna kitu ambacho wakiwa nje wale watu kuna udambu udambu fulani ambao unakosekana, lakini wakiwepo ndani ya uwanja kuna kitu kikubwa ambacho kinafanyika. Mimi niseme kitu kimoja, Simba wanatakiwa wajiandae kama Yanga wanavyofanya vizuri leo, kwa sababu walipoteza zaidi ya miaka 4 ile ya Simba wanafanya vizuri, wanachukua zile back to back zile mara 4, si ndio? Simba Yanga sisi tulikuwa tumetulia tu, lakini tulikuwa tunajifunza, kuna mambo ambayo tulikuwa tunajifunza ili sisi tuje tufanye vizuri. Kwa hiyo sasa na wao ni zamu yao kujifunza kupitia sisi ili wapate kile ambacho sisi tunakipata. Sisi tuna enjoy, tukirudi nyumbani tunafurahi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikwambia kitu kimoja, Yanga wanafanya vizuri kwa sababu ya maandalizi. Yanga hawafanyi vizuri kwa sababu ya vibuyu. Let story.
Shukran sana.
Asante.